Nitaka kuitoa na ningeomba irekodiwe vizuri, ije iwe iwekwe vizuri, ienezwe, wanachama wote wasikie taarifa hii muhimu. Ndugu zangu wanachama wa ACT, kama tunavyojua kwamba sasa ni mwaka mzima duniani kumezuka maradhi ya Corona. Wimbi la kwanza limepita mwaka jana, alhamdulillah, waliokwenda hali yao imefika, alhamdulillah, tubakia tumefanya kampeni zetu, tukafanya uchaguzi wetu, tukamaliza katika hali ya salama na Corona, au sio? Hili ni wimbi la pili. Wimbi la pili ni hatari kuliko la kwanza. Tusijilegeze tukajimwaga, lazima tuchukue hadhari za kutosha. Tunawe mikono yetu mara kwa mara kwa sabuni bila haraka haraka, kwa maji yanayotiririka. Mwenye sanitizer awe nayo karibu, mwenye kujifukiza ajifukize mara mbili kwa siku, tatu kwa siku, ajifukize sawa sawa. Na mwenye kunywa chai ya limau na tangawizi afanye hivyo. Mimi nafanya hivyo, najifukiza na kunywa chai tangawizi na asali na limau kali kabisa, kwa vitamin C muhimu sana. Najitahidi kunawa mikono yangu, lakini vile vile leo hapa wenye barakoa ni wachache. Mimi sina barakoa, lazima tuanze kuvaa barakoa zetu, sawa sawa. Nataka niwaambie kwamba mwenyekiti wetu, nimepata simu nyingi sana, message sana kuuliza vipi hali ya mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif Sharif Hamad kwa bahati mbaya amefanyiwa test, imeonekana ameathirika na Corona, yeye na mkewe na baadhi ya wanafamilia wake. Maalim Seif amekaa nyumbani under quarantine kwa muda baada ya kuzidiwa pumzi tarehe 29 siku ya Ijumaa, ilibidi akimbizwe hospitali ya Mnazi Mmoja. Amelazwa pale hospitali ya Mnazi Mmoja Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Kwa ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa jitihada za dhati za madaktari pamoja na manasi wa Mnazi Mmoja, Maalim Seif hali yake imeimarika na kuwa nzuri. Anakupeni salamu zake, sababu tumechati naye, asingeweza kukaa kwenye simu akachati bila kwa hali yake nzuri. Anawataka tuendelee kumwombea dua ili afya yake na familia yake iimarike, lakini anataka wananchi wote wajitahidi katika kujilinda na Corona. Haya maradhi hatari. Huna shughuli, usitoke nje, kaa kwako. Jaribu kujiepusha na mikusanyiko isiyo na tija wala isiyo na umuhimu. Kwa hivyo nataka niwaarifu rasmi kwamba Maalim Seif aliathirika au ameathirika na maradhi ya Corona, lakini hali yake ni nzuri na inaendelea kuwa nzuri. Tuzidi kumtakia dua na ni imani yetu baada ya kipindi kifupi kuanzia sasa atashirikiana na sisi katika shughuli za kujenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, Nasema kwamba nimekuja kwa mgeni rasmi kikao hichi na yangu niliokuja nayo nimemaliza, naomba nimalizie hapa. ACT Wazalendo!